Muhula mpya wa masomo utaanza Januari 9 nchi nzima, huku jicho la serikali likielekezwa zaidi kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao ni zao la elimu bila ada, ambao wenyewe wanaonesha utayari wa kuanza safari yao.
Nimejiandaa kuingia kidato cha kwanza. Kinachonivutia cha kwanza ni masomo, cha pili shule ilivyo, na cha tatu ni ufaulu wa shule.
Nataka tu niende nisome kwa bidii, nifaulu mitihani yangu, Mungu anisaidie niweze kufaulu vizuri basi.
Wakati wanafunzi wakihesabu siku kuanza safari yao ya matumaini, ndipo mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule anawatoa hofu kwenye swala la madarasa, akisema mambo ni mazuri.
Kwa mkoa wa Dodoma tulibahatika kupata madarasa 339 ambayo yalikuwa na thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 780. Madarasa yale yatafanya utoshelevu wa 100% kwa watoto wote wa sekondari wanaoanza kidato cha kwanza, kutakuwa na mtoto atakayebaki.
Kutokana na serikali kutekeleza wajibu wake wa kuandaa maeneo ya kusomea, ndipo onyo linatolewa kwa wazazi na walezi watakaoshindwa kuwapeleka shule watoto wao.
Mara nyingi kwa utamaduni wa watoto wetu kuanza shule wakiwa na miaka 5, 6, 7, anapomaliza la saba hajafikisha miaka 18. Haruhusiwi kufanya kazi, hilo ni jambo la kwanza. La pili, haruhusiwi kuolewa kwa sababu huyu ni mwanafunzi, sheria pia inakataza. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe watoto waingizwe kwenye makundi ya namna hiyo. Na kama itatokea, ndio kazi yetu sisi serikali, wanatupa tu kazi ya kufanya ya kuanza kusimamia sheria na kuchukua hatua ili kila mtu apate haki yake na haki ya mtoto ya kwenda shule ipatikane.
Halmashauri 7 zimekamilisha ujenzi ikiwemo jiji la Dodoma na Kongwa ambazo zinasubiri kupokea wanafunzi ili waanze masomo.
Pamoja na ujenzi wa madarasa, tumejenga ofisi ambazo zinasababisha walimu wakae katika utulivu mahala pa kazi, lakini pia kufanikiwa kujenga madarasa haya kwa walimu pia ni faraja, kwa sababu pia wanafundisha wakiwa comfortable, wanafunzi wakiwa hawajarundikana katika madarasa yao.
Tayari wilaya ya Kongwa tumekamilisha ujenzi wote wa vyumba vya madarasa, na ninaposema vyumba vya madarasa maana yake ni kukamilisha ujenzi kwa maana ya miundombinu, lakini pia na madawati. Jambo kubwa ambalo tumelifanya pia tumehakikisha kwamba kila darasa lina madawati yanayohitajika.
Hii ni shule ya sekondari Ng'ong'ona, moja kati ya shule ambazo zimenufaika na ujenzi wa madarasa hayo, na kukamilika kwake basi kutafanya wanafunzi wote zaidi ya 47,000 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023 kuanza masomo kwa wakati mmoja. George Mbara, Azam News, Dodoma.